Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Padre Stanislaus Rupia aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Padre Stanislaus Rupia. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Stanislaus Rupia uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Na sasa tumpeleke ndugu yetu kanisani, tukiendelea kumwombea alikozoea kukutana na Mungu wake katika maadhimisho matakatifu. Umpe Bwana.
Kristo, karibuni katika ibada yetu hii tunaposali na kumwombea mwenzetu Padre Stanislaus Rupia. Amefukwa na mauti pasipo wengi kutarajia. Tumwombe Mwenyezi Mungu amjalie neema na kumwezesha aweze kufika huko ambako wote tunatarajia. Tunakumbuka maisha yake na hasa kipindi hiki cha mwisho akiwa kama paroko, jinsi alivyotolea kweli maisha yake. Na mimi kama askofu wake na mlezi wake katika seminari ndogo, nilikuwa nashangaa. Majuzi tu tukiwa na mapadri kule Nyamhongolo, tukawa tunaambizana na mapadri Mzungu, Stanislaus anavyofanya kazi, yani ni kitu cha ajabu. Kumbe tunazungumza muda huo mwenzetu alishaaga dunia. Tusali, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe hayo ambayo pengine naye katika maisha yake na katika majitoleo yake alipenda ayafikie. Nawapa pole wazazi, ndugu, jamaa, mapadri na marafiki wote ambao walimjua na wale wote ambao wamepata huduma kutoka kwake, na hasa waumini wa Igegemaja. Niwaalike sasa tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, tunakuomba umjalie mtumishi wako marehemu Padre Stanislaus Rupia, uliyempamba kwa daraja takatifu alipokuwa hai hapa duniani, afurahi milele katika utukufu wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amenipaka mafuta kichwani mwangu, naam, na kikombe changu akijaza kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Neno la Bwana. Shangilio. Mwokozi wetu Yesu Kristu alibatili mauti na kuufunua uzima na kutoharibika kwa Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Na macho yangu yamtazama wala si mwingine. Wapendwa familia ya Mungu, tumekusanyika hapa kumsindikiza kwa moyo wa sala na shukrani mpendwa wetu Padri Stanislaus Rupia ambaye Mwenyezi Mungu amemhamisha hapa duniani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, baraka na upendo kwa taifa lake mpaka akatupatia Padri Stanislaus Rupia kama binadamu mwenzetu, lakini kwa namna ya pekee kama Mkristo na padre katikati ya taifa la Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na tunakuomba upokee yale yote ambayo ameyatenda na kwayo umstahilishe kuiona nuru ya uso wako huko mbinguni. Sote tuitikie amina. Wapendwa familia ya Mungu, leo hii tunamsindikiza Padre Stanislaus, padre ambaye alichagua utulivu na unyenyekevu kama kitambulisho cha maisha yake. Alichagua unyenyekevu na utulivu kama kitambulisho cha maisha yake. Na katika utulivu wake usingeweza kugundua kama yupo, labda kama ungeweza kumwona amesimama au anaelekea sehemu. Lakini katika huo utulivu alivaa sura tatu. Alivaa sura tatu katika unyenyekevu. Sura ya kwanza ilikuwa ni sura ya huduma. Kama jinsi ambavyo Baba Askofu ametueleza katika utangulizi, padre amekuwa akijitahidi kulihudumia taifa la Mungu, kulichunga taifa la Mungu, kuwahudumia watu wa Mungu. Katika mahangaiko ya afya yake, katika udhaifu wa mwili wake, tungeweza tukasema mengi, tungeweza tukasema hajihurumii, tungeweza tukasema hajipendi, tungeweza tukasema hajifurahii, lakini naombeni tubaki katika maneno machache. Alimpenda Mungu bila shaka kuliko mwili wake. Na kwetu sisi mapadri ni sura ya huruma katika unyenyekevu. Aliamini upadre kwake ni huruma kutoka kwa Mungu, ni upendo na upendeleo wa ajabu. Hivyo hivyo aliamini hata watu alionao pia amepewa kwa sababu ya huruma na upendo wa Mungu. Bila shaka ndivyo alivyotupokea na bila shaka ndivyo alivyowapokea Wanaigekemaja. Sura ya tatu ni sura ya ukweli. Ukisema Father Rupia alikuwa mnyenyekevu, hakuweza kuficha ukweli pia katika maisha yake, lakini hakuweza kukataa kila ambacho anakiamini na kukitetea kila ambacho anakiamini. Bila shaka hata maisha yake yamekuwa ukweli hata katika utulivu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii na tunamwomba Mwenyezi Mungu aipokee kwake mbinguni. Father aliamini kwamba yeye makao yake, makazi yake ni mbinguni na hapa ni anapita. Ingekuwa ni karamu katika mwandishi, tungesema maisha au kila ambacho leo hii kimetukusanyisha hapa, kifo cha Padri Rupia ni mkato tu kuelekea maisha mengine. Ingekuwa ni jengo, tungesema ni mlango kuelekea maisha mengine. Na ndio maana mimi na nyinyi tuko hapa tukimwombea maisha mengine ya milele kule mbinguni. Sisi kuwepo hapa inamaanisha maisha yanaendelea.
Huruma inaendelea, upendo unaendelea, msamaha unaendelea. Kumbe pale ambapo kwa namna yoyote sisi tulishindwa kuyagusa maisha yake, tunamuomba atusamehe na tunamwombea awe mwombezi wetu kule mbinguni. Kijana mmoja baada ya mama yake kuugua vibaya, kuugua sana, ilifikia wakati hatamani kumwona mama yake jinsi alivyokuwa amebadilika. Alikuwa akifika hospitali angeweza kukomea mlangoni akachungulia asimsogelee mama yake. Nyakati za jioni za mama yake, alipomwona kijana wake alimwambia, njoo unikumbatie. Akaogopa, akatoka nje akalia sana. Aliporudi ndani ya wodi akakuta mama ameshakwisha kufariki. Ndiyo mahangaiko yake mpaka leo kwamba nilishindwa kumkumbatia mama yangu akiwa hai. Wapendwa, turudishe hii katika hali ya kawaida ya maisha yetu ya kila siku. Maisha ni zawadi tunayopewa mara moja. Tuitumie vizuri kwa kukumbatiana kwa upendo, huruma, unyenyekevu, msamaha na uvumilivu. Wapendwa mapadre wenzangu, vivyo hivyo na sisi tukumbatiane kwa upendo, furaha, uvumilivu na unyenyekevu. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele. Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, muombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu tukimwombea mwenzetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa
Asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa ajili ya ndugu yetu na marehemu wengine kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Unanijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa njia ya mafumbo haya matakatifu, mtumishi wako Padre Stanislaus aone wazi yale aliyokuwa akiyahudumia kiaminifu hapa duniani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Takatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana.
Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani na ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu Mkuu Renatus Nkwande na wakuleri wote.
Umkumbuke mtumishi wako Stanislaus uliyemwita kwako kutoka dunia hii, umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo Ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. E Mungu, tumepokea sakramenti yenye kuleta wokovu. Tunakuomba huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Padre Stanislaus afurahi kuyapokea wazi huko mbinguni yale mafumbo aliyokuwa akiyahudumia hapa duniani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabla ya sala ya kumvaa buriani mwenzetu, nimwalike Chief Kisendi wa pili kwa ajili ya maelekezo ya namna ya kutoka hapa kufika Nyegezi Seminari.
Sisi Yesu Kristo. Basi ufuatao utakuwa utaratibu, lakini kwanza naomba haya magari namba T 378 DHL na namba T 108 BZW pamoja na gari namba T 729 DWL. Wale wenye haya magari ambao pengine tuseme wenye funguo zake, basi tunawaomba wakatupishe pale mbele kwa ajili ya kuweka msafara. Hizi gari namba T 378 DHL, namba T 108 BZW na namba T 729 DWL. Tafadhali naomba wakayaondoe ili tuweze kupanga msafara. Gari la kwanza litakaloongoza msafara wetu ni gari la polisi. Polisi watatuongoza, halafu tutaunganika pale na mstari usiokatika. Watakaofuatia ni gari namba T 972 DUH ambalo atapanda makamu wa Baba Askofu Mkuu na mapadri Mabula na Padri Mkama. Kwa hiyo gari itafata baada ya polisi kutangulia. Tunaomba basi maandalizi ya wanaoshughulika na wanaoziendesha hizo gari, manake kila nikisema basi ajitahidi kuwahi kwenye gari lake na kuweka kwenye msafara. Litafuatia gari la Vicar for Religious ambalo namba T 810 DXA. Hilo ndio litakuwa la tatu baada ya gari la makamu wa Baba Askofu Mkuu litakalobeba pia mapadri wawili ambao ni Padri Mabula na Padri Mkama. Alafu litafata baada ya hiyo gari la makamu wa Baba Askofu Mkuu litafata gari la mwili. Gari la mwili litafuatia, na baada ya pale litafata gari la Baba Askofu Mkuu namba T 619 EBM. Na gari la Baba Askofu Mkuu litafuatiwa na magari ya wawakilishi wa majimbo. Sasa watajipanga pale, tutakuwepo pale kushirikiana, waunganike na Baba Askofu Mkuu. Baada ya pale wale wawakilishi wa majimbo wataingia. Halafu baada ya hiyo watafata ndugu wa marehemu. Baada ya Baba Askofu Mkuu na wawakilishi wa majimbo watafata ndugu wa marehemu. Watatumia Tata namba T 700, T 570 CJL. Ipo Tata pale. Nadhani ndugu, najua hatuwezi kubeba wote, basi wale wachache watakaoweza kuingia mle wataongozwa pale kuingia, na baadhi ya mafrateli pia ambao watakuwa wamekosa nafasi wanaweza kuingia humo humo. Alafu baada ya hiyo gari ya ndugu, gari hiyo ya ndugu kwa kweli na waamini wachache wa Igekemaja wataingia kama watakuwa hawana utaratibu wa usafiri, wachache, kwa sababu haitatosha. Tutakuwepo hapo kuona ina wanaingiaje. Alafu baada ya hiyo gari ya ndugu, basi watafuata mapadri. Watafuata mapadri kwa magari mbalimbali. Mapadri wengi tunategemea wana nafasi. Kwa hiyo mafrateli hata na watawa mnaweza mkaona nafasi za kuingia kwenye yale magari, mradi yaende yamebeba abiria, kwa sababu wengi kwa kweli wamekuja muda, lakini haina shida kwa usafiri wetu wa magari mengine.
Kwa wakati wa kurudi haiwezi kuwa tatizo kubwa kwa sababu magari ni mengi sana kwenda Nyegezi na kurudi mjini. Alafu na kitu ambacho ningependa kuwaomba pia, kutakuwa na askari hapo Sahara chini atakayezuia zile gari, halafu sisi tupite. Kutakuwa pia na msafara na askari mwingine pale Kenyatta Road waliojipanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaendelea kukumbushana kwamba salamu za rambirambi tutazifanyia Nyegezi Seminari mara baada ya maziko ya mpendwa wetu. Nimwalike Mhashamu Baba Askofu Mkuu atuongoze kwa sala ya kumpa buriani mpendwa wetu. Wengine tusimame.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tukitumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Mapadre, mtusaidie kubeba mwili wa marehemu mpaka kwenye lango kuu la kanisa. Na wakati huo kuna madereva wa magari T 578 DRV Na T 262 DLB amebana gari la daktari ambaye anapaswa atangulie Nyegezi Seminari. Naomba basi mkatusaidie ili daktari aweze kupita.